Niliwahi kuwapa mbinu mbili. Mbinu ya kwanza nilisema pendelea kula vyakula vyenye protini na mafuta, nyama, samaki, mayai, si parachichi. Na mbinu ya pili nilisema kama utashindwa kula vyakula ambavyo vinarutubisha mwili wako, basi kula vyakula ambavyo haviharibu mwili wako, haviumizi tumbo lako wala haviangamizi seli zako. So hapa kuna kachumbari leo, nyanya halisi, kitunguu, tango, karoti na hoho. Alafu kuna parachichi hapa, alafu tuna boga na viazi lishe, viazi vitamu. Kuonyesha njia ya kutengeneza vyakula ambavyo vina nutrients. Of course hakijakamilika, of course hakuna protini ya kutosha, lakini ni muhimu. Hii ni bora lishe, sawa? Mchanganyiko mzuri kabisa. Okay. Changanya parachichi. Okay, tutachanganya sasa. Perfect. So kama unavyoona mzigo umekamilika. Perfect. Sawa. Hii naomba tukiite OMMY Fitness Food. Chakula cha jina kinaitwa OMMY Fitness. Au jina kinaitwa chakula cha taifa. Okay, sisi ni trainer wa taifa. Is the best. Sawa. Hii ni bora kuliko wali, bora kuliko ugali, ni chakula kitamu sana ambacho unaweza kujaribu kukiandaa mwenyewe nyumbani. Sawa. Mtoto wako ataenjoy. Kwa wale ambao wanapata sijui kinyaa, hawezi kula parachichi ambayo kakati lina umuhimu, lina potassium, calcium ni kila kitu. Kwa wale ambao hawawezi kula hoho peke yake, kwa wale ambao wanasikia labda hoho kula nyanya peke yake, ukitengeneza mchanganyiko huu unakula kila kitu at the same time. This is the best. Unajisikia umeshiba muda wote, utakula mara moja, utaenjoy. Unaweza kula sasa hivi kula tena mpaka kesho. Sawa. Kwa ingredients kama nilivyoona, unaweza ukajiandaa ukatengeneza mwenyewe. This is the best food ever. Sawa, kuliko kula ugali, kuliko kula wali, kuliko kula mikate, sijui chapati. Unaweza ukachukua chai yako hapa isiyokuwa na sukari, unaweza ukachukua juisi yako ya ukwaju, unaweza ukachukua juisi yako parachichi isiyokuwa na sukari, then ukaenjoy huu msosi ambao umekamilika. Hii ni chakula halisi, chakula cha Kitanzania kabisa. Hakina gharama, hakina shida yoyote, hakijatoka kiwandani. Ni chakula ambacho kimepakiwa na asili. So enjoy kula vyakula halisi, is the best. Kula chakula kama dawa, kwa sababu vinginevyo utakula dawa kama chakula. Nakumbuka jinsi ulivyo, mwili ulivyo ni kila kitu ni kwa sababu ya unachokula. Sawa? Kwa hiyo unakuwa unachokula, unajua kula vyakula halisi. This is OMMY Fitness. I'm out.